Wala tasqutu as-salatu 'anil maridhi, na wala swala haitoanguka kwa mgonjwa, ambao basi asiswali, mwacheni, si aumwa umwache. Wala tasqutu as-salatu 'anil marid, swala haitoanguka wajibu wake kwa mgonjwa, maadama aqluhu thabita, muda wa kuwa akili yake imethibiti, muda wa kuwa ana akili, akili anayo, basi wajibu wa swala uko pale pale, haijalishi yuko kwenye chumba cha mahututi au yuko kwenye wodi au yuko wapi, akili anayo, akili anayo, wajibu wa swala uko pale pale. Adhuhuri atakiwa aswali, alasri atakiwa aswali, almaghrib atakiwa aswali, kadhalika alisha, muda wa kuwa ana akili. Itokee kwamba hiyo akili imemruka, hana akili, kapigwa masindano huko, kapigwa nusu kaputi kadhaa, lakini pia akizinduka zitaangaliwa zile siku ngapi zimempita akiwa hana akili. Baadhi ya ahli ilmu wanasema zikiwa siku tatu atakiwa azirudie swala za siku tatu, zikizidi hapo amesamehewa. Uone kwamba jambo si rahisi rahisi, sababu tatu lipo kwenye uwezekano yeye kuzilipa, lakini kwamba wewe ulitokwa na akili kwa muda wa mwezi mzima, huyu tena maafuun anhu. Lakini siku moja ukazinduka, ulikuwa kwenye alghaibuba siku mbili, siku ya tatu ukazinduka, lipa zile siku mbili. Dhahiri haya ndio wanazungumza ahlul ilmi katika vitabu. Kwa jambo la sala si jambo jepesi. Sasa ukilielewa hili wewe kwamba mtu aliyetokwa na akili kwa mazingira yoyote ile, kapatwa na umajinuni na uenda wazimu, au hajazinduka, yuko hospitali. Kuna mtu kwa hospitali hajazinduka zaidi ya siku 10. Hili lawezekana, lipo hili, zaidi ya siku 10 mtu hajazinduka na hajakufa, lipo. Sasa ukilielewa hili utajielewa wewe umekaa tu kwamba adhana yadhiniwa, umeingiwa na nyongonyo na uvivu, dhuhuri hiyo nitakwenda mpaka imeingia alasiri, basi acha nikasali alasiri tu, alafu ile dhuhuri umeacha kama vile ilivyo. Wako watu wanafanya hivyo. Ikiwa huyu ambaye yuko hospitali mahututi kapigwa na ghaibuba, kutokuwa na kuzindukana siku mbili, atakiwa alipe anapozinduka siku mbili. Aiswali alfajiri, aiswali kwa mpangilio ule ule kwamba naanza hii ni alfajiri, toa salamu, hii ni ya dhuhuri, toa salamu, hii ni alasiri, toa salamu, hii ni magharib, toa salamu, hii ni al-isha, nimefunga siku ile ya mwanzo, na ile siku ya pili naanza hii alfajiri. Naam. Kwa hiyo sio masala mepesi mepesi, masala ya kuacha swala. Wanasema maadama aqluhu thabita, swala haimwanguki mgonjwa, mtu asijakadanganywa, mtu asijakadanganywa. Maadama aqluhu thabita, muda wa kuwa akili yake imethibiti kwa hali yoyote. Kuna baadhi ya wagonjwa kwa mazingira waliokuwa nayo, mfano haja zake zote anamaliza hapo, na haya tumeshaona mara kadhaa kwamba wewe mgonjwa, kama uwezekano wa kubadilishwa haya mavazi kila unapoingia muda wa swala, uwezekano huo haupo. Mfano amevalishwa jipampers, basi angalau hawa wanaokuhudumia ima wa kubadilisha dhuhuri, uswali ya dhuhuri na alasiri, ameruhusiwa mgonjwa kukusanya swala, au tukuacha dhuhuri usiswali, lakini ile swala bado iko pale pale kwenye dhima, uje uiswali wakati ambao wamesha kuandaa. Sikuna muda watu wanakuja kumsalimia mgonjwa, si saa 10 mara nyingi, si ndio hivyo? Ndio kitambo kirefu, saa 10 mpaka magharibi. Kwa hiyo wale wenye kumwalisa mgonjwa hawapendi mgonjwa wao wamwache kwenye mazingira mabaya wanapokuja watu, sio? Kwa hiyo watamuandaa, basi adhuhuri hii atakuja kuiswali wakati wa alasiri.
Kwa ataswali ya dhuhuri kwanza, kisha ataswali alasiri yake, ikiwa kuna uwezekano wa kumbadilisha ile mavazi. Ikiwa hakuna wanaomhudumia, hakuna kadha, yuko hivyo hivyo, nguo ndo hizo hizo alizokwenda nazo zimejaa madamu, huku kuna kadha, mara alikojolea fanya kadha, uwezekano wa kumsafisha haupo. Fattaqullaha mastata'tum, aya inafanya kazi. Muogopeni Allah, muabuduni kadri ya uwezo wenu. Uwezo wangu mgonjwa umeishia hapa, mimi sina uwezo mwingine. Je, niache kuswali? Hapana, swali hivyo hivyo, hata kama shuka imejaa damu, swali muda wa kuwa akili ipo kichwani. Yani sala haianguki abadan, inaanguka kwa mwenda wazimu ambaye hana akili. Lakini pia akizindukana kabla ya kuvuka siku tatu atakiwa alipe. Bwana wewe, kuanzia tangu juzi wewe hujaswali wewe, haya kaoge uchukue udhu uswali.